Siku zinazidi kusonga na michuano ya AFCON inakaribia, na mwaka huu baada ya miaka 39 Tanzania itakuwemo kwenye michuano hiyo. Mmoja wa watu waliofanikisha safari hii ya Taifa Stars ni mtu huyu anaitwa Hemedi Morocco, ambaye ni kocha msaidizi wa Taifa Stars. Hemedi Morocco ni mmoja wa makocha wenye majina makubwa hapa nchini na ni mmoja wa makocha wenye misimamo mikali kwenye kazi zao. Kwenye timu ya taifa amekuwa msaidizi tangu enzi za Charles Boniface Mkwasa hadi alivyokuja Salum Mayanga, na sasa anafanya kazi chini ya kocha wa Nigeria Emmanuel Amunike. Mwenyewe anasema ni bahati kubwa kwake kuwemo kwenye timu hii iliyofuzu kwa michuano ya AFCON.
Kwanza ni kitu kizuri, ni kitu kizuri baada ya miaka 39 nafikiri. Ni kitu kizuri na kikubwa sana kupata nafasi ya kuwa assistant coach na qualify katika mashindano ya AFCON. Lakini ni changamoto vile vile kwa sababu licha kwamba tumequalify, tunataka kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mashindano, at least kwenda stage nyingine na stage nyingine. Kwa hivyo najiproud kuwa moja ya mtu ambaye tumeweza qualify.
Kama walivyo makocha wengine wa Kizanzibari, Hemedi Morocco ni muumini mkubwa wa kufundisha timu yenye kucheza mpira mwingi, yani kumiliki sehemu kubwa ya mchezo. Na hapa anasema wakati ulifika kwa Taifa Stars kufuzu kwa AFCON.
Mimi nafikiri umekuwa wakati tu, kuna vitu ambavyo vilikosewa mwanzo, nafikiri tumejaribu kuvirekebisha na ilikuwa wakati haujafika. Sasa hivi wakati umefika. Cha msingi kwamba tumequalify na tuendeleze hapa ambapo tumeweza qualify. Kila time zikifika tuweze qualify zaidi. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya. Mimi nafikiri tumeanzia hapa tuweze kushika hapa ili tuweze qualify zaidi kila last time. Nafikiri ni kuendeleza haya ambayo tumeyafanya katika mwaka huu, sio? Kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kuvifanya kuhakikisha kwamba tunaendeleza hapa tulipofika.
Lakini vipi kuhusu kundi letu kwenye michuano ya AFCON ya mwaka huu? Morocco anasema.
Mimi nafikiri kundi gumu, kwa sababu nafikiri tunakutana na timu ambazo ziko bora katika ukanda wa Afrika katika mpira, lakini hata na sisi nafikiri tuna improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kundi gumu, timu yote ambayo inaweza qualify katika lile group.